Methali sura ya kwanza mstari wa 7. Neno la Mungu linasema, kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. House of Prayer, lango la miujiza, wakiongozwa na kuhani Samuel Malema, wanayo furaha kuwakaribisha watu wote kwenye ibada maalum, na kwa wale ambao wana matatizo mbalimbali wataombewa, kisha Mungu huwanyoshea mkono wake, watapona. Ibada inafanyika kila siku za Jumapili, Chanika Lubakaya, Dar es Salaam. Na usikose kufuatilia mahubiri ya kuhani Samuel Malema kupitia mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na YouTube kwenye akaunti za Gombo Online TV. Watu wa dini zote mnakaribishwa.
You're my healer, you are my keeper, my restorer, my life giver.
Kupinga roho ya kaburi na nguvu zake. Amen. Yesu ametupa kibali kufundisha somo hili ni kwa sababu tu neema yake inatutosha na nguvu zake zinatusaidia kuangamiza roho za watesi wetu. Amina. Kupinga roho ya kaburi na nguvu zake. Yamkini tuko hapa lakini haupo hapa, upo kwenye makaburi. Sema amen. Kuna mtu anaweza akawa anatembea lakini ameshawekwa kwenye makaburi. Chochote anachokifanya kipo makaburini, na ndio maana ndoto zake yeye kila siku ni ndoto za makaburi tu. Ndoto zake yeye kila siku yuko tu kwenye mapango, yupo kwenye misitu. Leo Bwana ametupa mamlaka ya kukuchomoa kwenye kaburi ulilowekewa. Kama waliweka ni mauti, hiyo mauti inakwenda kuondoka. Kama waliandaa kaburi, waliandaa kaburi kukuingiza ili mafanikio yasikuone, baraka zisikuone. Hapana, tunamkumbuka mtu mmoja alikuwa anaitwa Danieli. Danieli aliyekuwa ameingia ndani ya shimo la simba, walimtumbukiza kwenye shimo la simba wakitegemea kwamba simba watammeza. Wakaona simba ndio kwanza naongea na Danieli. Maombi yangu kwako makubwa, wale waliokuchimbia shimo ndani ya kaburi, nasema hilo kaburi kuna malaika unasema nao, kuna malaika unazungumza nao, kuna malaika wanakuinua, kuna malaika wanakutoa kwenye vifungo vya maadui zako. Hebu sema siku ya leo, sema siku ya leo ninachomolewa kwenye shimo la maadui zangu walivyonichimbia kwa jina la Yesu Kristo. Hosea 13 mstari wake wa 14 tusome, na mwingine atatufungulia kitabu cha Ayubu 17 na mstari wake ule wa kwanza tusome.
Nitawakomboa na nguvu za kaburi,
Anasema, nitawakomboa na nguvu za kaburi,
nitawaokoa na mauti.
nitawaokoa pamoja na mauti.
Ewe mauti, ya wapi mapigo yako?
Ehe.
Ewe kaburi, kuu wapi kuharibu kwako? Kujuta kutafichwa na macho yangu.
Hosea anatabiri juu ya kuwakomboa watu kutoka katika nguvu ya kaburi na kutangaza kuwaokoa katika mauti. Sema amen. Akasema, ewe mauti, iko wapi mapigo yako? Ewe mauti, iko wapi mapigo yako? Ewe kaburi, liko wapi kuharibu kwako? Hosea akawa anapewa mafunuo juu ya kuwakomboa watu kutoka kwenye mauti. Na alipopewa ufunuo huo akaanza kuomba mbele za Bwana, akapiga kelele mbele za Bwana, akasema, ewe mauti, iko wapi mauti yako? Iko wapi kaburi lako? Yamkini kuna watu leo waliokuingiza katika mamlaka fulani ya umauti. Kuna watu wamekuingiza katika mamlaka fulani ya kukuchimbia kaburi. Ni siku ambayo Bwana ameachilia ufunuo huu wa kukutoa katika hilo shimo la kaburi na kukuingiza katika mlango wenye uzima. Kazi ya kaburi ni kuangamiza roho za watu. Sema amen. Kazi ya kaburi ni kuangamiza nafsi za watu. Unaweza ukawa unatembea, kumbe Nafsi yako iko ndani ya kaburi. Unaweza ukawa unafanya biashara, kumbe biashara yako iko chini ya kaburi. Sasa Hosea anatabiri juu ya kuwakomboa watu ambao walikuwa wamefichwa kwenye makaburi. Yamkini wewe uko hapa leo kwenye ibada hii, kuna watu wamekuwekea makaburi, wamekuandalia makaburi ndani ya mwaka huu. Kaburi la ugonjwa, hilo ni kaburi. Unapokuwa na ugonjwa ndani yako, ugonjwa usioisha, hayo ni makaburi wamekuandalia. Unapokuwa unafanya biashara, hauoni mafanikio, hauoni maendeleo, hilo ni kaburi wamekuwekea. Unapoona kila siku wewe ndoa yako ni mafarakano, hilo ni kaburi wamekuwekea ili usiweze kupiga hatua katika ndoa yako, ili usiweze kupiga hatua katika biashara yako. Na pia ni maombi yangu sana kwako, Bwana kaiondoe hiyo mauti iliyopandikizwa kwenye maisha yako. Mimi sielewi ni mauti ya aina gani. Ukimya nao ni mauti, upopooza nayo ni mauti. Unapoona mtu amepooza ni mauti amepandikiziwa. Unapoona mtu anasinzia ni mauti amepandikiziwa. Unapoona mtu haitiki amina ni mauti amepandikiziwa. Ewe mauti, iko wapi mauti yako na kaburi lako? Leo ni lazima tulipasue pasue na hilo jeneza walilokuwekea na kukuficha ndani yako, leo linapasuliwa. Hebu nyosha mkono wako, sema: Ee Bwana Yesu, kila aina ya jeneza waliloniwekea, waliloniingiza, ninalipasua, ninalipasua. Ewe kaburi, ewe kaburi, kuanzia sasa, kuanzia sasa ninakufukia, ninakufukia, hautaniona tena, hautaniona tena, hautanikamata tena. Ewe mauti, ninakustopisha, ninakunyamazisha kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Unaweza ukawa unaota ndoto huko kwenye makaburi. Kila siku ndoto zako ni makaburini, kila siku ndoto zako ni milimani. Unaenda kufanya nini makaburini? Unaenda kufanya nini milimani? Kumbe kuna watu wamekuingiza kwenye makaburi yao, kuna watu wamekuingiza kwenye mashimo yao, kuna watu wamekuingiza kwenye misitu yao. Bwana anasema nitawanyang'anya kwa nguvu watu wangu, mamlaka aliyonipa, mafuta aliyonipaka ni kuwahubiria wanyonge habari njema, ni kuwahubiria maskini habari njema, wale waliofungwa wafunguliwe, wale waliokata tamaa Bwana kawainue, Bwana kawakumbatie. Naona kuna neema ya Bwana namkumbatia mmoja hapo anayepiga makofi na vigelegele. Naona kuna mamlaka inashuka. Hebu piga makofi na vigelegele, makofi na vigelegele. Haleluya! Bwana Yesu ainuliwe sana. Na kuna watu hapa ndoa zao wameshaziingiza makaburini, leo zinachomolewa. Nasema leo zinachomolewa. Ndoa yako iliingizwa makaburini. Kama ndoa yako wameingizia kwenye umauti, hiyo ndoa yako inakwenda kuchipuka upya, hiyo ndoa yako inakwenda kuinuka upya, hiyo ndoa yako inakwenda kubadilika. Nasema tarehe 16 namba ya leo, ikamate namba hiyo, inakwenda kukubadilisha, inakwenda kukuinua upya. Hebu sema amina kama sawa mahali ulipo. Sema amen. Geukie jirani yako mwambie kaa sawa sawa. Ndio kwanza tunaanza. Sema amen. Sema amen. Na siku ya leo Mungu akinifunulia jambo kwako hapa hapa ninakusimamisha. Sema amen. Kuna watu ndoa zao tayari zimeshatekwa. Nani aliyeteka hiyo ndoa yako? Nani ameshikilia ndoa yako? Ameizika wapi ikafukuliwe? Ameizika wapi ikafumuliwe? Leo naona kuna kaburi linafumuka, linafumuka. Lililomeza ndoto yako linafumuliwa, lililomeza kazi yako inafumuliwa. Wale waliomeza ndoa yako na kutangazia inafumuliwa. Hilo kaburi linafumuka. Nasema hilo kaburi linafumuka. Kaburi lililoruhusu kumeza biashara yako na kutangazia linafumuliwa. Hebu dada hapo simama. Simama, huyo hapo, huyo kwa hapo. Simama. Kuna ndoto umeiota leo, ulikuwa unapigana sana na mume wako. Hebu pita hapa mbele. Sema amen. Kuna ndoto umeiota leo. Unaikumbuka vizuri? Unaikumbuka kidogo? Unaikumbuka kidogo? Hebu inasemaje hiyo ndoto? Wakati nahubiri hapa naona kuna ndoto huyu mama ameota.
Hebu tuambie haraka haraka hapo.
Ninaikumbuka tu kidogo kwa sababu huwa nasahau ndoto. Ila nakumbuka niliota napigana sana na mume wangu, hata tatu nimemwambia tukiwa njiani.
Unapigana na nani?
Na mume wangu afu nampiga.
Unampiga mume wako. Piga Yesu makofi na vigelegele. Piga makofi na vigelegele. Huyu mama anaota anapigana na mume wake. Mume wake sasa hivi yuko sehemu nyingine, amemkimbia na miezi kadhaa. Sasa uliyekuwa unapigana naye sio mume wako, ni adui wa mume wako. Na leo ni lazima tutamtandika. Leo nasema hivi, leo tutamtandika. Wale waliotesa ndoa za watu ni lazima wapigwe. Wapigwe wasipigwe? Wapigwe wasipigwe? Wale waliokamata ndoa za watu kwa madawa ya kienyeji wakachanja chanja na chale, nasema hizo chale zinakwenda kufutika kwenye ndoa yako, hiyo chale inakwenda kufutika kwenye nyumba yako. Hebu nyosha mikono yako juu mahali ulipo, hebu sema nafuta chale zote ndani ya nyumba yangu. Anza kuomba, omba, omba, omba mahali ulipo. Hebu futa kwa mikono yako, hebu futa kwa hiyo mikono yako hizo chale walizoziweka, hizo chale waliokuwekea kwenye nyumba yako, kwenye ndoa yako. Haya, futa, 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 futa. Haya, futa, futa. Nataka nione watu wanaomba kwa sauti, kwa spidi, omba kwa spidi, omba kwa spidi, omba kwa spidi, omba kwa spidi. Sijakuelewa spidi yako unayoomba. Paza sauti yako mahali ulipo, endelea kuomba. Hiyo ndoa yako iliyoshikiliwa. Haya, piga sasa yule aliyekamata ndoa yako. Na miongoni mwa vitu ambavyo leo usivionee huruma ni kuomba ile kaburi, kaburi lolote lililoruhusu kumeza nyota yako lifumuliwe. Sema amen. Sema tena amen. Jaribu sana kuomba sana kwa spidi. Kama kuna kitu chochote ambacho kimemeza uzao wako. Yamkini kuna watu wengine hapa unaweza ukawa unatafuta ndoa, unatafuta mtoto kwa miaka mingi, kumbe tayari nyota yako, uzao wako wameuweka makaburini. Ni nani aruhusu lile kaburi limeze? Yule aliyelala chini, kwa nini aruhusu nyota yako iwe ndani yake? Nini kilichosababisha? Nini kimeruhusu? Tunataka tupambane na lile ambalo limeruhusu nyota yako kuchimbiwa pale ndani ya kaburi. Huyo ndiye tunayetaka tupambane naye, na kama ni nyota yako haitapike, kama ni uzao wako hautapike, kama ni biashara yako haitapike, kama ni mikono yako amekamata kuweka chuma ulete kwako, hiyo chuma ulete haitapike. Ndiyo kazi tuliyo nayo siku ya leo. Na chanzo cha kufilisika kwako ni hiyo roho ya kaburi. Chanzo cha kuachika ni hiyo roho ya kaburi. Chanzo cha kuhangaika kupata mateso ni hiyo roho ya nini? Ya kaburi. Na unaelewa kazi ya kaburi ni nini, si ndio? Kazi ya kaburi ni nini? Kukuzika, si ndio? Kwa hiyo tunapozungumza mambo ya kaburi, uelewe kwamba wakishachimba kaburi, kinachofuatia ni kukuzika. Watakuzikaje wakati wewe upo hai? Sasa hawawezi wakakuzika wewe kama wewe jinsi ya hivyo ulivyo. Wanaweza wakazika mafanikio yako. Wanaweza wakanuizia mafanikio yako. Yale mafanikio, kila ukitaka kufanya jambo unakuta hakuna linaloenda. Kumbe tayari vitu vyako vimeshazikwa. Sema amen. Na kuna watu wengine mpaka nguo zao zimeshazikwa, zimeshapotea. Watu wamepoteza nguo hapa, nguo zao zipo kwenye makaburi, wamezika nguo zao kwa sababu tu ya ile harufu ambayo walikuwa wanaivaa, uliokuwa unaivaa. Sasa shetani anaamua kukamata ile harufu, anakamata lile jasho lako. Sema amen. Anakuwekea roho inaitwa roho ya mikosi. Kwa maana hiyo, popote unapotembea wewe ni mtu wa mikosi. Hakuna atakaye kuangalia, hakuna atakaye kusaidia, hakuna atakaye kushika mkono. Nataka nikutangazie wewe unayenisikiliza, kama wamekuwekea mikosi leo inapanguswa. Kama wamekuwekea roho ya mikosi katika biashara yako, katika nyumba yako, katika uzao wako, hiyo mikosi inaondolewa. Tusome kitabu cha Ayubu 17 mstari wake wa kwanza, tusome haraka haraka, na wakati mwingine atatutafutia Yeremia 17 na mstari wake wa kwanza.
Roho yangu imezimika, siku zangu zimekoma, kaburi i tayari kunipokea.
Roho yangu imezimika, siku zangu zimekoma. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Ayubu anaanza kulia, anasema siku zangu zimekoma, siku zangu zimeisha.
Kaburi langu tayari liko tayari, limekwisha kutayarishwa kwa ajili ya kunimeza. Sema amen. Akaanza kumwomba Bwana. Ayubu alijua kwamba miongoni mwa vitu ambavyo alikuwa anavitamani sana, alikuwa anatamani aone ufalme wa Mungu, alikuwa anatamani aone mamlaka ya Mungu ikiishi ndani yake. Sema amen. Lakini kaburi nalo lilikuwa linamhitaji kummeza, kaburi lilikuwa linamhitaji kumnyakua, kumshika. Akaanza kumwomba Bwana, akasema, wewe ni ngao yangu, unaweza kuniepusha na hii kaburi, unaweza kuniepusha na hii mauti, unaweza kuniepusha na hii ugonjwa ulionishikilia ndani yangu. Yamkini kuna maadui wameweka ugonjwa ndani yako, kuna maadui wameweka uvimbe juu yako, kuna maadui wameweka mateso ndani ya tumbo lako, na kutangazia chochote kilichopandikizwa kwenye maisha yako kianze kuchomoka kwa jina la Yesu, kianze kuchomoka kwa jina la Yesu. Yamkini wameweka ni giza, yamkini wameweka ni mateso. Nasema kama Bwana aishivyo, hilo giza liondoke kwako kwenye maisha yako, hilo giza lichomolewe kwenye maisha yako, hiyo roho ya kukataliwa, hiyo roho ya kukataliwa na iharibiwe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Sema amen. Wanapandikiza kitu. Shetani anapotaka kumwingia mtu, kwanza ni lazima amletee roho ya hofu. Hebu sema roho ya hofu. Na hiyo roho ya hofu ni lazima uikemee ndani yako. Uvae ujasiri kwa jina la Yesu. Uvae nguvu kwa jina la Yesu. Sema amen. Shetani anapotaka kumuingia mtu, anataka kumvamia mtu, kwanza ni lazima amletee roho ya hofu. Na ndio maana Yesu alisisitiza sana kuambia wanafunzi wake akasema, msiogope. Sema amen. Ana akasema duniani mnayo dhiki, duniani mnayo dhiki kubwa, lakini jipeni moyo, mtashinda. Kama mimi nilivyoshinda ulimwengu, vivyo hivyo na nyinyi ninawapa ujasiri na ninawaondolea hofu ya kushinda ulimwengu mlio nao. Kumbe mahali ulipo umepewa ujasiri wa kuwashinda maadui zako. Sio maadui zako wakushinde, no. Wewe uwashinde maadui zako, uwashinde watesi wako, uwashinde wachawi wanaokufuatilia, uwashinde wale wanaokamata biashara yako, uwashinde wale waliokamata kazi yako. Hatuwezi tukaogopa mchawi wakati tunayo mamlaka ya kumwangamiza. Sema amen. Hatuwezi tukamuogopa mshirikina wakati yeye alisema nyinyi mtakuwa juu ya viumbe vyote vilivyoko chini ya ardhi hii. Kumbe utumishi wa Mungu ni kuwa chini, ni kumiliki vitu vyote vilivyo chini ya ulimwengu huu. Yaani wachawi tuwamiliki, waganga tuwamiliki, mizimu tuimiliki, na vyote tuvimiliki, sio wewe vikumiliki. Bwana Yesu ainuliwe sana. Haleluya. Haleluya. Sema tena amina. Endelea msomaji.
Ni kweli wapo kwangu wenye kufanya dhihaka.
Ni kweli wapo kwangu wenye kufanya nini?
Dhihaka.
Dhihaka.
Jicho langu hukaa katika kunifanyia uchungu kwao.
Na jicho langu lipo kwa ajili ya kunifanyia uchungu kwao.
Nipe rehani basi. Uwe dhamana kwa ajili yangu.
Uwe dhamana kwa ajili
kwako wewe mwenyewe. Kuna nani atakayeniwekea dhamana? Kwani mioyo yao imeificha ufahamu. Kwa hiyo utawakuza.
Kwa hiyo utawakuza. Yamkini kuna watu wanaokufanyia dhihaka huko nje, wanakuona jinsi leo ulivyo, hawajajua kesho yako itakuwaje kwako. Wanakuona kwa hali ulionayo, hawajajua kwamba Mungu huyo unayemwabudu leo, mwezi wa pili atakufanya kuwa mataifa makubwa, atakufanya kuwa taifa lingine. Hawajaelewa, kwa kweli hawajaelewa. Tarehe ya leo wanakuona jinsi ulivyo, hawajajua tarehe ya kesho ipoje kwako. Wewe cha kufanya, endelea kumwomba Mungu. Huyo huyo unayemwomba ni lazima atabadilisha historia ya maisha yako. Hebu kunja ngumi namna, sema leo nampasua adui wa ndani, adui wa ndani, adui wa ndani, yeyote yule atakayeinuka na apasuke. Pigie Bwana makofi na vigelegele. Some kitabu cha Yeremia 17 na mstari wake wa kwanza.
Dhambi ya Yuda imeandikwa kwa kalamu ya chuma.
Anasema nini?
Dhambi ya Yuda imeandikwa kwa kalamu ya chuma
Dhambi ya Yuda imeandikwa kwa kalamu ya chuma
na kwa ncha ya almasi,
na ikaandikwa tena kwa ncha ya almasi,
imechorwa katika kibao cha moyo wao.
na ikachorwa katika kibao cha moyo Sikiliza, sikiliza, mpaka dhambi yako inaandikwa kwenye kibao, inaandikwa kwa kalamu ya chuma, ujue hiyo dhambi haiwezi ikafutika.
wao.
Sema amen. Yaani mpaka dhambi yako inaandikwa kwa kalamu ya chuma, ujue hiyo dhambi haiwezi kufutika. Tayari ni muhuri uliopigwa na Mungu mwenyewe. Na ndio maana kuna mtu mmoja anaitwa Kaini. Kaini alipomuua ndugu yake Habili, Biblia inasema kwamba alipewa adhabu na Mungu. Akasema, kwa kuwa umeitoa damu isiyokuwa na hatia, hautapigwa na mtu yoyote, ila nitakutia muhuri. Popote unapoenda watajua huyu amelaaniwa na Mungu. Kumbe ile dhambi ambayo Yuda aliifanya ikaandikwa kwa muhuri wa chuma, kwa kalamu ya chuma, ilikuwa ni ishara kwamba mtu huyu amelaaniwa na Mungu. Siku ya leo ni siku ya kuwalaani maadui zako, tena kwa kalamu ya chuma. Ni siku ya kuwalaani adui zako kwa kalamu ya chuma. Yaani kama walikutengenezea connection fulani ya kutokufanikiwa, wewe hiyo dhambi yao waliotengeneza kwako iandike kwa kalamu ya chuma. Ehe, msemaji, tuendelee. Unaweza ukala mawe. Sasa anafanya fanya hivyo. Haya, nani atatafuta? Ah, mchungaji, sasa nirudishie mme wangu. Wewe si ndio umesaini tena kwa kalamu ya chuma. Tusome.
Na katika pembe za madhabahu zenu.
Na katika pembe za madhabahu zenu.
Mstari wa pili. Na wakati huo watoto wao wazikumbuka madhabahu zao na maashera yao karibu na miti yenye majani mabichi juu ya milima mirefu. He, mlima wangu wa uwandani, nitatoa mali zangu, mali zako na hazina zako zote ziwe nyara na mahali pako palipoinuka kwa sababu ya dhambi katika mipaka yako yote. Nawe, naam, wewe nafsi yako utaachana na urithi wako niliyokupa, nami nitakulazimisha kuwatumikia adui zako katika nchi usiyoijua, maana umewasha moto katika hasira yangu utakaowaka milele. Asema Bwana, asema hivi: amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake.
Amelaaniwa nani?
Mwanadamu.
Amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa ndiye kinga yake. Kumbe tunachoweza tukakishikilia leo, tukakisikia leo kutoka katika maandiko matakatifu ni kumtegemea Mungu peke yake. Na huyo Mungu ndiye anajibu la maombi yako kupitia makuhani wa Kristo. Ukimtegemea mwanadamu ni sawasawa umetegemea kaburi lililoko tayari. Utayari unategemea maiti inayotembea. Maana huyo unaenda kupeleka shida yako ni maiti inayotembea. Hapo watu kanisa limekasirika, haliwezi kuitika tena amina, kwa sababu linajijua. Sema amen. Unapompelekea mtu akusaidie jambo fulani, akusaidie jambo fulani, huyo mtu hana msaada wowote wa kukusaidia, hana mganga, hana mtu yoyote, hana kitu chochote cha kukusaidia. Zaidi sana atakuongezea matatizo kwenye mwili wako, atakuongezea laana kwenye mwili wako, atakupunguzia siku za kuishi. Si kama ninaeleweka vizuri? Naeleweka vizuri eh? Unapochanjwa Unapochanjwa kwenye kiuno, unachanja kwenye kiuno, anachukua ule unga anakuwekea. Ule unga haujui una madhara gani kwenye mwili wako, haujui una athari gani kwenye mwili wako. Sasa ule unga utakuwa ni sumu, utaanza kufyonza mwili wako. Ndio maana tukienda mahospitalini unakuta anakuambia mishipa, sijui kuna usaha umeingia, sijui kuna takataka, sijui kwenye mifupa, sijui kwenye mishipa, kwenye nini, imeingiaje ingiaje? Ni kwa sababu mnachanjwa chanjwa ovyo. Leo acha roho ya kuchanjwa, kataa roho ya kuchanjwa ili uwe salama. Kama unamtegemea Mungu, mwangalie Mungu. Mambo ya kuchanja hayapo. Sasa unashangaa unachanjwa na zaka unatoa.
Amina.
Amen. Unachanjwa kwa waganga wa kienyeji na zaka unafanya nini? Zaka ndio mlango wa kukuingiza mbinguni kwenda kutoa mashtaka yako. Yaani zaka ndio ufunguo wa kukufungulia wewe maombi yako. Wewe kikubwa tu mganga wako iwe ni zaka na kumlilia Mungu. Mganga wako iwe ni zaka na kumuomba Mungu. Sema amen. Biblia inasema huwezi ukatumikia mabwana wawili kwa wakati mmoja. Sasa utaenda kwa mganga wa kienyeji, atakupiga ramli kwenye kioo, atakuchanja na kukuchanja, na baada ya hapo Jumapili huko kwenye harambee ya zaka ya fungu la 10, Bwana atakuwa upande upi? Na mganga naye itakuwaje kuwaje? Huyo mganga wa kienyeji anakuchanja chale na anaenda kwa warokole, nisaidie kuniombea matatizo yangu yaishe. Kwa nini ameshindwa kujitibu mwenyewe? Sema amen. Embu nyosha mkono wako, sema leo ninafuta chale zote walizonichanja kwenye mwili wangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, amen. Ndio kuna ndoa zingine zimekufa kwa sababu tu ya kudanganyana namna hiyo.
Amina.
Amina wapendwa. Mganga anakuchanja, anakuchanja sehemu zote, anakuchanja, anakwambia anakuwekea ulinzi, mume wako hamtaachana.
Amina.
Wewe mkabidhi mume kwa Yesu tu, mkabidhi mke kwa Yesu tu. Mganga hawezi akamtunza mume wako, mganga hawezi akamtunza mke wako. Sema amen. Tukianza kukaguana hapa, wewe ulichanjwa wapi? Mwingine atakwambia baba mchungaji, huwezi kuona.
Amina.
Sasa siwezi kuona vipi? Huwezi kuona, amenichanja. Shida nini? Mchungaji acha tu. Nilikuwa natafutaga mapacha. Mapacha nao wanatafuta kwa mganga wa kienyeji. Sema amen. Yesu akawaambia wanafunzi wake, anasema ombeni lolote kwa jina langu mnapokea, tafuteni mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kumbe ukitaka kuomba kitu chochote, wewe piga magoti, omba. Ukitaka kuomba, omba, funga, kesha, lala, bubujika, muombe Mungu atakusaidia. Achana na mtu anaitwa mganga wa kienyeji. Hao watu ndio wanaozika wenzao makaburini. Sema amen. Na nikwambie mganga wa kienyeji anachokitaka mganga wa kienyeji. Wewe ukienda tu kumwambia simtaki Orota mtaani kwangu, anafanya. Angekuwa ni daktari tu wa kutibu angesema mimi kumfukuza mtu mtaani siwezi. Ila ukitaka kukutibu maradhi yako na kutibu.
Amina.
Tunaona vizuri eh? Kidogo huo ungeleta mandhari kidogo. Lakini ile nikimwambia simtaki mtu fulani, nataka umpeperushe asionekane. Kwa maana hiyo tayari anafanya nini? Anatengeneza nini? Anakutumia kitu kinaitwa jini linaloweza kukuhamisha. Anakutengenezea kiumbe mwingine unayeanza kuishi naye. Sasa huyo kiumbe ni lazima ale, anywe, ashibe, atakula nini? Anaanza kunywa damu yako. Anaanza kufanya nini? Anaanza kuishi kwa watoto wako. Unakuta watoto walikuwa na akili sana shuleni, watoto walikuwa na akili darasani. Mwisho wa siku watoto unakuta wanaanza kuwa hawaeleweki, mitihani wanarudi nyuma, masomo hakuna wanaoyafanya. Kumbe ni roho ambayo imepandikizwa kutoka kwa jirani fulani, kutoka kwa mtu fulani, kwa ajili ya kuingia kwenye familia yako. Kama Bwana aishivyo, hiyo roho ishindwe, na hata katika kizazi chako kijacho hiyo roho isijitokeze tena, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Vitu vingine mmeweka vitu vingine, vitu gani?
Vitu gani? Vitu gani? Tamka, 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 tamka. Mmeweka nini? Utasema, utasema. Vitu gani mmeweka? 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 Kwenye ile nyumba, kwenye ile nyumba, kwenye ile nyumba, kwenye ile nyumba. Mnawaka moto, mnawaka moto, mnawaka moto, mnawaka moto, mnawaka moto, mnawaka.